Combination Sounds. Man wanted the hitmaker on the beat.
Inaendelea na kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, mwenyekiti wa chama wilaya, waheshimiwa madiwani akiwepo mbunge, watumishi wenzetu kutoka YEPI, tunafanya kazi ya kukagua mradi wetu huu na tunapita kila kituo kuona hatua iliyofikiwa toka tumeanza mwanzo wa jengo pale makao makuu ya reli, kwenye ile jengo letu la abiria ambalo karibu asilimia 99 kazi iliyobaki ni ndogo ndogo, imeenda vizuri na tumeona hali hiyo. Lakini pia njia ambako njia inaimarishwa sasa ni pale kati ya Pugu na Dar es Salaam, na ni kwa sababu ya kuwa kuna vipitopito vingi, maeneo mengi yanakuwa na daraja la kupita na kuruhusu watu wafanye shughuli zao chini, lakini kuanzia Pugu kuja huku kwa kweli nimeridhika, nimetembea vizuri mpaka hapa Kwala, tumeona vituo vyote vya abiria vimejengwa maeneo yote kutoka pale Pugu. Hapa Kwala sasa ni kama anavyosema mkurugenzi, ndio itakuwa makao makuu ya matengenezo na kupishanisha treni, kwa maana unaweza kuziegesha pembeni ukaacha njia inafanya kazi kama hivyo. Matengenezo yote yanafanywa hapa na ujenzi, na amesema asilimia 97, na kwa hali Hatua hii na hasa kwenye kituo hiki, tunaamini kazi hii itakamilika. Ni wajibu wetu sisi tunaomsaidia Mheshimiwa Rais kupita kwenye miradi hii na kuona. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, amedhamiria kukamilisha miradi hii ikamilike kwa 100%, na hakuna shida, kandarasi atakuwa analipwa kila hatua baada ya kumaliza certificate, na hili linaleta faida kubwa kwetu sisi tunapoona serikali inaendelea vizuri, na sisi wasaidizi ndani ya serikali tunao wajibu wa kufuatilia haya na kuhabarisha Watanzania hatua iliyofikiwa. Tunajua tunao Watanzania mko hapa, tunaamini ukamilishaji wa hili unatokana na spidi yenu. Huu ni mradi wetu, kwa hiyo muendelee na kufanya kazi kwa nguvu zote ili mradi huu ukamilike. Mkandarasi hana shida, tunamlipa kila hatua na tutamlipa mpaka anapokamilisha kazi hii kwa 100%. Leo hii natembea kwenye reli hii kutoka Dar es Salaam Pugu na kwenda mpaka Kilosa. Maana yake ni nini? Maana yake ujenzi wa reli sasa unaweza kutembea kwa reli mpaka Kilosa, na lengo ni kutoka Kilosa mpaka Makutupora mkoani Singida kwa kupita Dodoma. Kwa hii inaonyesha kwamba kampuni inaendelea vizuri na ujenzi wa reli. Kwa hiyo Watanzania muendelee kuwa na imani kwamba ujenzi wa reli unaendelea, ujenzi wa reli unasimamiwa, na ujenzi wa reli tutahakikisha kuwa taratibu zote zinakamilika. Leo tunapotembea na hiyo treni ndogo, tunachosubiri mabehewa yetu ambayo yanakuja mwezi wa 11 ili waanze kuyaweka na kuunganisha na umeme ili yaanze kutembea na huduma zianze kutoka. Hata kama huduma hiyo itakuwa inaishia kati, tutakuwa tunaenda kadiri tunavyokwenda. Na hatua ya awali treni yetu baada ya mabehewa kuja mwezi wa 11, wakishakamilisha kazi yao, tutaanza na operation za Morogoro Dar, Morogoro Dar, Morogoro Dar, wakati kwa tunaunganisha Singida hapo Kilosa kwenda Dodoma, ili baadaye twende Dodoma. Baadaye safari zitaanza Dodoma Dar, Dodoma Dar. Na mwenendo huu na kwa kampuni kazi inayofanya na kampuni ya YAP, tuna matumaini tutafika haraka. Kwa hiyo wenzetu ambao mko huku mnafanya kazi, ni wasii tuchape kazi tu, tuhakikishe kwamba kazi hii inakamilika. Bado kazi hii ni ndefu. Hii reli tunataka tufike mpaka Mwanza. Tukishamaliza ruti ya Mwanza tunakwenda Kigoma. Tukimaliza Kigoma tunakwenda Mpanda na tunashuka kule chini bandarini Kalema. Njia zote za reli tunataka tuweke standard gauge ili tujiridhishe kuwa Watanzania wanaweza kupata manufaa ya mtu mmoja mmoja kwa kuboresha uchumi na kufanya biashara, lakini pia taifa likapata faida kubwa. Na nchi yetu najua ni ya kimkakati. Nasema ya kimkakati kwa sababu nchi nyingine zote huku jirani jirani, Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda kidogo, wanategemea reli hii na kutuletea manufaa. Nimefurahi kukuta wenyeji wa Kibaha na hasa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nyie mlisema hii lazima ijengwe na mkampa kazi serikali. Nataka niwahakikishie maagizo tuliopewa na mkuu wa serikali Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kama tulivyoagizwa na chama chetu. Kwa hiyo muwe na imani kwamba kazi inakwenda na ukishakamilika tutafika mahali tutakuja kukabidhi, na nyewe kwa bahati nzuri mnakuja kuona mara zote. Kwa kweli muendelee pia muone kazi ambayo tunafanya. Leo hii kama nilivyosema, nimetembea kutoka hapo mpaka hapa, reli ni nzuri. Nilikuwa nafanya majaribio, niliagiza chai, kama kunywa chai, hakuna mtikisiko. Nimekunywa chai taratibu. Kwa hiyo tuna kazi inakwenda vizuri, mawaziri, wakurugenzi, wahandisi wetu, bodi ya shirika la reli wanasimamia vizuri, na eneo hili la Kwala ni eneo kubwa, la eneo la kimkakati kiuchumi. Kwala iko mkoani Pwani. Nimeona pale njiani tumejenga eneo la kushushia mizigo. Kwa hiyo mizigo mingi ya bandarini ikibebwa.
La reli itafika pale Kwala, na hapo kutakuwa na ajira nyingi za watu wetu kufanya kazi pale, mizigo na kila kitu, lakini hata malori kuleta mizigo kutoka mjini kuja hapa na kusafirishwa kwa njia ya treni. Kwa hiyo ujenzi wa Kwala ni mzuri zaidi. Najua kuna jambo moja liko kwenye halmashauri. Waheshimiwa madiwani mko hapa, nimeona madai ya zile asilimia zinazotokana na ujenzi unaofanywa na hili shirika la reli. Kimsingi tunapojenga tunakuwa na tozo ambazo halmashauri huwa inafaidika na uwepo wa mradi huu. Sasa mkataba wetu huu na Yapi haukuweka kile kipengele, lakini nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Waziri hapa, yale malipo yatapatikana kwa halmashauri, lakini kutoka shirika la reli, sio kampuni, kwa sababu sisi tulipotia mkataba na kampuni hatukuweka kile kipengele. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani wenzangu, viongozi wa halmashauri, kurugenzi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kibaha, tuache kampuni ifanye kazi yake. Tutajifunza kwenye mradi mwingine huu. Nadhani tulipokuwa tunauandaa eneo hilo tuliliruka, inawezekana kwa bahati mbaya au la, na kama hivyo ndivyo, ni jambo la serikali yenyewe. Kwa hiyo hawa tuwaache wafanye kazi yao, wala msishike tena malori mkisema mnawadai. Hawa tuwaache. Sitakuja kuzungumza, Mheshimiwa Waziri yupo, mkurugenzi wa shirika la reli yupo, tutaona huku namna ya kulipa serikalini. Kwa hiyo ni muhimu tu kujua vile viwango mpaka sasa ni kiasi gani, alafu tutakuwa tunaandikiana wenyewe ndani ya serikali. Kwa hiyo katibu tawala mkoa, halmashauri yetu ina hilo jambo, hasa mkurugenzi maka na bado na waheshimiwa madiwani, na diwani nambari moja niangalie hapa kwa macho yote. Kwa hiyo tutaishughulikia, tukiwa tunawasiliana tu serikalini na Mheshimiwa Waziri yupo, na kwa bahati nzuri alikuwa ananijulisha hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa madiwani, msio na mashaka, hiyo tunaishughulikia na ndio Mheshimiwa Waziri ashaichukua. Lakini kampuni yetu iachwe ifanye kazi yake, wala msishike kitu chochote. Hiyo sasa mkiweza mje mchukue gari ya waziri, lakini ndio. Kwa hiyo tumefarijika sana kuona. Niendelee kuhamasisha Watanzania wenzetu ambao mmeingia kwenye mradi huu. Nyie mmetupa ubalozi mzuri sana ya kazi nzuri mnayoifanya, uaminifu mnaoonyesha hapa. Hatujasikia tatizo kubwa sana la upotevu wa vifaa vya ujenzi kabisa. Kwa hiyo muendelee na hiyo tabia. Haya makampuni haya yana uwezo mkubwa, yanaweza kupewa tena mradi mwingine, kwa sababu bado reli inajengwa mpaka Kigoma na mkanda huko huku duniani huku makampuni yanayojenga reli yapo, lakini ni makampuni gani aminifu ndio muhimu. Makampuni gani aminifu? Uaminifu kwa maana ukiwapa mradi kujenga, unaujenga kwa viwango tulivyokubaliana kwamba hakuna ujanja ujanja. Leo Yapi wamefanya kazi na nyie kutoka mwanzo mpaka hatua hii. Akipata eneo jingine hawezi kuacha. Nyie mtakuwa mmeshazoea kufanya kazi za uinjinia waaminifu, halafu mmezoeana na wahandisi wale wataalamu. Kwa hiyo watasema naomba kundi langu tuende nalo huko ambako watapewa. Kwa hiyo endeleeni na uaminifu huo, endeleeni na jitihada za kufanya kazi, tuwakilisheni vizuri kama ambavyo mnaendelea kutuwakilisha vizuri. Kwa leo nimekuja hapa kuwapa salamu hizo za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba reli hii itakamilika, na nyie mliokuwa ndani ya kampuni fanyeni kazi, tumalize kazi. Kampuni yenu haina shida ya kulipwa, itakuwa inalipwa kila hatua ili malipo yale yaje mpaka kwenu. Kwa hiyo Watanzania wanasubiri reli ifanye kazi, na ndio kwa sababu leo Jumapili nimeamua nitembee kwenye reli mpaka Kilosa na nitalala Kilosa ili tuone kazi hii inavyoendelea.
Kwa majina naitwa Michael Constantino Mwakamo, mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini, ambapo eneo hili ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu leo Anatembelea kuja kuona karakana ya mradi wetu mkubwa huu wa reli ya mwendokasi. Nichukue fursa hii kwanza kukushukuru au kuwashukuru ninyi vyombo vya habari kuungana nasi kwenye msafara huu wa kiongozi wetu wa kitaifa ambaye anakuja kutukagua kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka. Lakini kubwa ambalo nataka nitumie nafasi hii kwenu leo ni kumshukuru yeye binafsi kwa kutenga muda, kwani nafahamu ni juzi tu tulikuwa naye Dodoma, lakini pia nafahamu ana majukumu mengine sehemu nyingine, lakini bado leo ametenga wakati kwa kutembelea katika eneo hili kuja kuona ujenzi wa karakana ya treni ya mwendokasi kwa jinsi inavyoendelea. Kwa namshukuru yeye binafsi kama kiongozi, lakini pia nashukuru serikali ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa na kasi ile ile ya kutekeleza miradi kama ambavyo amelieleza bunge na amewaeleza wananchi wakati analizindua bunge la 12 katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La sambamba na kushukuru kwa ujio wake huu, la mshukuru pia kwamba fikishe salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba watu wa Kibaha Vijijini tunamshukuru sana yeye na serikali yake kwa kutupatia pesa za kutekeleza miradi mingine zaidi ya huu ambao leo anaukagua. Sisi kama halmashauri tumepokea pesa za kutosha kwenye ujenzi wa shule za sekondari. Tuna madarasa yamepokea fedha kujenga shule za sekondari, tuna madarasa kwenye shule za msingi, lakini pia tuna milioni 500 kwa ajili ya kumalizia wodi tatu za wagonjwa kwenye hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Lakini pia eneo hili ambalo mnaliona, serikali iliombwa na halmashauri kutupatia eka 4,000 kwa ajili ya kuzifanyia taratibu za kuziendeleza, na kupitia ombi hilo ambalo lilipitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambapo alitembelea Kwala kipindi fulani kilichopita, tumekabidhiwa zile eka 4,000 na ni tayari zimeshafanywa upimaji na tayari tumeshapata kampuni, tumeshapata wawekezaji kupitia China Business Council ambao wanakuja kuwekeza kwenye eneo lenye ukubwa wa ekari 2,500. Hii ni kwa namna gani serikali imetujali watu wa Kibaha Vijijini na ni kwa namna gani ambavyo tunaona Kibaha Vijijini inakwenda kubadilika hususan kwenye hili eneo la Kwala. Lakini sambamba na hiyo, tunaishukuru serikali pia iliweka kule akiba ya ardhi kwenye eneo la Mlandizi, na katika eneo hilo tayari umeshatoa eka 1,000 kwa wakabidhi wawekezaji wanaoitwa Kamaka Company ambao wanakwenda kujenga viwanda visipopungua 72. Kwa hiyo tuna miradi ya kutosha kabisa ambayo tumepata kupitia nguvu ya serikali hii na kwa msimamo mkubwa ambao Mama Samia anauelekeza kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo sambamba na hayo yote ya kumshukuru na kwa miradi hiyo mingi inayokuja kwenye maeneo yetu, lakini pia juzi juzi tu hapa tumepokea bilioni 1.5 kwa ajili ya utengenezaji wa barabara kwenye miradi ya TARURA. Ni bajeti kubwa ambayo haijawahi kufikiwa, kwa sababu kwa miaka yote ya nyuma TARURA alikuwa anapewa milioni 600 kwa mwaka, lakini hivi ninavyozungumza wana bilioni 1.5 wanakwenda kutengeneza barabara kwa changalawe kutokana na pesa ambazo tumekabidhiwa na serikali ya Mama Samia. Lakini sambamba na hiyo tunayo pia miradi kwenye zahanati mbalimbali, yani kuna miradi mingi inaendelea kwenye eneo letu. Kwa hiyo kwa hii nisingependa kupoteza muda, niseme tu kwamba naishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu na namna ambavyo inajiwekeza kwenye kuhakikisha kwamba inafanya mambo yake kwa kasi. Lakini pamoja na shukrani hizi, nafikiri nitumie hii fursa pia kufanya maombi maalum kwake kwamba tunakwenda na kasi kubwa ya kimaendeleo, lakini ili maendeleo haya yatimie yanahitaji baadhi ya miundombinu ikae vizuri. Tunayo changamoto kwenye barabara inayotoka Kwala, kuna inayotoka Vigwaza kuja Kwala. Kuna tatizo pale kwa wenzetu wa Chalinze. Ni vizuri serikali ikafanya utaratibu wa kumaliza changamoto ile ili barabara ile ifunguke na Kwala hii ifunguke kabisa, kwa sababu ili Kwala hii inayojengeka leo, ambayo leo Mheshimiwa Waziri Mkuu anakagua huu mradi wake, ili ikae vizuri lazima iunganike na miundombinu. Lakini pia sio tu miundombinu ya barabara, Kwala hii inaongezeka kuwa kubwa, kwa hiyo lazima tuwe na kituo cha afya. Kwa hiyo tunaiomba serikali tufanyie utaratibu wa kupata kituo cha afya, lakini pia tunahitaji tupate mradi mkubwa wa maji ambao una uhakika na wananchi wa Kwala. Sababu Kwala hii ambayo ina miradi mikubwa ya kama huu ambao inaukagua, tuna bandari kavu, pasipo kuweka huduma hizo vizuri leo zitakuja kutupa changamoto baadaye. Mimi kama mbunge wa jimbo hili kupitia ushirikiano na diwani wa kata hii na halmashauri kwa jumla, tumeshatenga eneo kwa ajili ya hiyo zahanati. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwenye mgao huu wa hela za tozo za awamu hii tupewe sekondari hiyo zahanati, na hata moja wakinipa mimi nitaileta Kwala, sababu ndio kuna uhitaji mkubwa sana.
Macho Media, thamani kwa wote.